Kutoka Zambia, na wewe utabiri, na wewe utabiri, ni kutabiri tu.
Prophesy. Amen. Clap your hands for our daddy. Somebody clap your hands for our daddy. Clap. Somebody clap your hands. Clap your hands.
Piga makofi, piga makofi kwa baba, piga makofi.
Shout fire!
Sema
Clap your hands. Clap your hands. Today, someone is receiving already.
leo umeshapokea tayari.
Someone is receiving already.
Umeshapokea tayari.
There is a woman around us.
Kuna mama
He had a problem with a fibroid problem.
alikuwa na changamoto ya uvimbe.
But that problem is gone right now.
Lile tatizo ondoka.
That problem is gone right now.
Hilo tatizo limeondoka kwa upako juu ya baba yetu.
By the anointing through our daddy, that anointing right now, he said, I must prophesy.
Huo upako sasa hivi amesema lazima nitabiri.
I have to prophesy.
Lazima nitabiri.
I have to prophesy.
Lazima nitabiri.
I have to prophesy.
Lazima nitabiri kwa damu ya Yesu ulioshiriki.
Through the blood of Jesus that you have taken. If you had a problem, if you had a problem, if your
Kama ulikuwa na changamoto, kama ulikuwa na tatizo, kama ulikuwa na tatizo, macho yako yalikuwa kipofu, anza kuona,
eyes were blind, begin to see in the name of Jesus right now. Begin to see right now.
anza kuona,
Begin to see right now.
anza kuona, anza kuona.
Begin to see right now. Say amen.
Sema amen.
Want you to raise your hands.
Inua mikono yako juu,
Because the grace upon our Father is right here.
kwa sababu neema juu ya baba yetu iko hapa.
You begin to see God touching people after taking the blood of Jesus.
Utaanza kuona Mungu akigusa watu baada ya kuchukua damu ya Yesu.
Because the blood of Jesus in your body is going to remove everything in your body.
Kwa sababu damu ya Yesu kwenye mwili wako inaenda kuondoa kila kitu.
The blood of Jesus in your body.
Damu ya Yesu kwenye mwili wako, hata wachawi, hata waganga,
Even witches, even wizards, even those witch doctors, today, right now, they have to disappear.
hata walozi, leo sasa hivi kimbia
Shout hallelujah! Shout fire! Say I receive.
wote, sema napokea.
Lift up your hands.
Inua mikono,
Because your miracle is coming right away.
kwa sababu muujiza unashuka hapo sasa hivi.
Your miracle is coming right away.
Muujiza wako unakuja muda huu kwa sababu ya damu ya Yesu.
Through the blood of Jesus. Wherever that you are feeling bad, wherever you are feeling some pains, wherever that you are go, you are feeling something that is not good, that is not right.
Popote unapojisikia si vizuri, popote unajisikia maumivu, popote unajisikia hali isiyo kawaida, wewe gusa hilo eneo sasa hivi, kwa
You touch that place right now. The God, because God of our Father, the God of our Father is right here.
sababu Mungu wa baba yetu, Mungu wa baba yetu yuko hapa.
You will receive your healing.
Unapokea uponyaji.
Begin to touch wherever.
Anza kugusa popote penye changamoto, kwa sababu ya mwili wa Yesu.
Body of Christ. This body of Christ, you begin to prophesy into your life, into the fruit of your womb.
Huu mwili wa Yesu ulioshiriki, anza kutabiri ndani yako mwenyewe, kwenye tumbo lako.
If you don't get children, right now, today, you begin to receive.
Kama una watoto sasa hivi, leo unaanza kupokea.
I can see kids are coming.
Naanza kuona watoto wanakuja, watoto wanakuja kupitia tumbo lako wewe.
Children are coming into your stomach. Right now, there is a miracle.
Sasa hivi kuna muujiza.
This miracle is called miracle babies.
Huu muujiza unaitwa mtoto wa muujiza.
Another miracle is coming.
Mtoto wa muujiza.
This miracle is called miracle money.
Huu muujiza ni gari, muujiza wa pesa.
Do you understand?
Unaelewa kweli?
Yeah, I want you to get ready.
Nataka ujiandae.
Get ready.
Jiandae.
Get ready.
Jiandae.
Get ready.
Jiandae.
Because the Holy Spirit, through the blood of Jesus, is touching everyone.
Kwa sababu Roho Mtakatifu, kwa sababu ya damu ya Yesu, anagusa kila mmoja, kila mmoja wetu, nyinyi wote, kwa sababu ya upako mahali hapa madhabahuni unakwenda kuguswa kabla hujatoka hapa.
Everyone. I say all of you, through the anointing in this pulpit, you're going to be touched before you leave this place. All the cases,
Makesi zote, masuala yote,
I want you to shout.
Nataka upige kelele.
Say out.
Sema toka.
Come on, say out.
Sema toka.
Whatever that I said, I want you to shout out.
Chochote ninachosema, sema toka.
Sickness.
Toka.
Sickness.
Magonjwa.
Sickness.
Magonjwa.
Sickness.
Magonjwa.
Sickness.
Magonjwa.
Sickness.
Toka.
Fibroids.
Toka.
Cancer.
Toka.
Poverty.
Toka.
Blindness.
Toka.
Blockade.
Toka.
Problem.
Toka.
Confusion. Barrier.
Toka.
Barrier.
Toka.
I want you to be ready.
Nataka kwa sababu Roho Mtakatifu, neema ya ibada hii inatembea kila mahali.
Spirit, the grace of this service is now moving right now. I can see this side.
Naona upande ule, naona ule upande, upande ule, Roho wa Bwana anagusa watu, anakwenda kutembea.
I can see this side. This side. The Holy Spirit is going to touch. He is going to move. We need miracles.
Tunataka miujiza, tunataka miujiza.
We need miracles. Young ladies to get married so that you have been in the process.
Dada, muolewe. Sasa mmekuwa kwenye uwepo wa Bwana.
I saw on this side, many of you are in relationships, but that relationship is not moving.
Nimeona upande huu, nyinyi wengi mko kwenye mahusiano, lakini yale mahusiano hayaendi mbele.
Receive this anointing.
Pokea, pokea,
Receive.
pokea kuolewa, pokea sasa kwa jina, pokea kwa jina la Yesu.
You can receive in Jesus' name. Take it.
Pokea, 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 pokea jina la Yesu.
Take it. You can take it. You take it. Take it. Take it. Take it. Take it. In Jesus' right now. In this place, the grace of the Lord is upon this place.
Katikati hapa neema ya Bwana iko mahali hapa, iko mahali hapa.
Is upon this place. I see someone had a problem with his legs.
Naona mtu alikuwa na shida ya miguu.
But right now, as I'm talking to you right now, the power of the Holy Spirit is touching them.
Ninavyoongea sasa hivi, ninapoongea muda huu, nguvu ya Roho Mtakatifu inakugusa sasa.
Whosoever has a problem with the leg, begin to move your legs.
Yeyote yule mwenye shida na miguu, anza kutembeza miguu, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshaanza kupiga operation ya miguu.
Because the Holy Spirit has already operated in your life. Say, I receive.
Sema napokea.
And I want you,
Na nataka
when you pray, you clap your hands.
unapoomba unapiga makofi, unaomba na kupiga makofi, unaomba kwa kupiga makofi.
You pray and you clap your hands. The more you are moving, the more you are moving, the Holy Spirit is going to start operating miracles.
Unapotembea na unapotembea tembea, Roho Mtakatifu anaenda kufanya operation.
Pray somebody, come on, begin to pray.
Anza kuomba kwa kupiga makofi.
Pray.
Omba.
Begin to pray.
Anza kujiombea.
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 Whatever problem, whatever sickness in your body, command, command, command the sickness to leave you, to leave you.
Tatizo lolote, ugonjwa wowote uliokufuata mwilini mwako, uamuru sasa. Amuru, amuru huo ugonjwa ukuache, ukuache.
Command that sickness to leave you, that problem to leave you.
Amuru sasa kila ugonjwa ukuache, kila ugonjwa ukuache, hilo tatizo likuache.
Pray. Come on, begin to pray.
Omba, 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 omba.
Begin to pray in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Omba, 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 omba kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Say amen.
Sema amen.
I want you to touch your stomach.
Gusa tumbo lako.
Like this.
Gusa tumbo lako kama mtumishi anavyofanya.
When you're touching your stomach.
Shika tumbo kama mtumishi anavyofanya.
Because the Holy Spirit says, many people are living with poisons.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anasema watu wengi wanaishi na changamoto na magereza, magereza.
Poisons, poison, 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 poison. Sumu. Some poison in their bodies.
Wana magereza ndani ya tumbo zao.
Kuna sumu kwenye miili yao.
Kuna sumu, poison.
Some poisons.
Wanaishi na sumu, sorry.
Do you understand?
Unaelewa?
And those poisons, sometimes many of you are going through some pains.
Na hizo sumu wakati mwingine wengi wenu mnapitia maumivu.
Some pains.
Maumivu, hupati watoto.
You don't get children. Your because some poisons.
Haziendi inavyotakiwa kwa sababu ya hizo sumu.
Some food poisons in your body.
Hizo vyakula za sumu.
Sometimes at the funerals, you have eaten some food.
Wakati mwingine kwenye mazishi mmekula vyakula, hivyo vyakula hamjui vimedhuru maisha yenu.
You don't know those foods are affecting your life. Sometimes at your village, you have eaten some bad food.
Wakati mwingine vijijini kwenu mmekula vyakula vibaya.
After eating those foods, you are feeling pains.
Baada ya kula vyakula hivyo mnasikia maumivu, unapitia maumivu.
You are going through some pains. That pains is going everywhere.
Hayo maumivu yanatembea kila mahali, yamekwenda kwenye miguu yenu, hautembei vizuri, yamekuja kwenye macho yako, huwezi kuona.
It has gone to your legs. You don't walk. It has gone to your eyes. You can't see. When you go to the hospital, they tell you, this is pressure.
Ulipokwenda hospitali wanakwambia hii ni pressure.
It is not a pressure.
Sio pressure, ni pepo.
It is a demon. It is a demon.
Pepo kwa kupitia nguvu na upako juu ya baba yetu wa kiroho kuweka huru sasa, na hilo pepo linaenda kukuacha.
Through the power and the anointing upon our spiritual father must touch you right now. And that demon is going to leave you. Shout fire!
Sema moto,
Say fire!
sema moto.
I don't get you.
Sikupati.
Say fire!
Sema moto.
I don't get you.
Sikusikii.
Say fire!
Moto.
Fire! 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 I want you to touch your stomach and close your eyes.
Shika tumbo lako, funga macho yako.
God is touching you.
Mungu anakugusa.
God is touching you.
Mungu anakugusa.
That person is leaving you now.
Hiyo sumu inakuacha muda huu, na huo ugonjwa unakuacha, kwa sababu Yesu anafanya kazi.
And that sickness is leaving you now. Because Jesus is working now. The Holy Spirit is touching, touching.
Roho Mtakatifu anakugusa, anakugusa sasa.
Is touching you now. I want you to get ready.
Hebu jiandae, unapokea.
You receive. After leaving this place, your stomach is going to be free.
Baada ya kutoka hapa, tumbo lako linakuwa huru, tumbo lako linakuwa huru,
Your stomach is going to be free. Your body
mwili wako unakuwa msafi, unasafishwa.
is going to be cleansed. It's going to be cleansed. Receive.
Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Receive. Receive. In Jesus' name. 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 In Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
The Holy Spirit is touching.
Roho Mtakatifu anawagusa watu, anawagusa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is touching. The Holy Spirit is touching.
Roho wa Bwana anatembea, anakugusa, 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 anakugusa.
It's touching you. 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 Break this over. The Holy Spirit.
Roho wa Bwana yoyote yule mwenye changamoto na tumbo lake, njoo hapa, njoo kwenye mstari haraka.
Whosoever who has a problem with his stomach, you come here. You come in the line. You come in this line.
Roho Mtakatifu anakugusa, anakugusa kupitia neema juu ya mtumishi wa Mungu.
It's touching you. In the grace, through the grace upon our Father. I want you to believe in miracles.
Nataka uamini katika miujiza.
You are receiving your miracle.
Unapokea.
Touch your stomach with faith.
Gusa tumbo lako kwa imani, kwa imani.
With faith. Wherever you are, you don't move, because it's the time of the Holy Spirit.
Popote ulipo, usitembee, kwa sababu ndio wakati wa Roho Mtakatifu kutembea.
It's the time of Jesus touching your life.
Ni wakati wa Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo kugusa maisha. Wahudumu mko wapi?
If you couldn't walk,
Wahudumu. Amen.
if you couldn't walk, you begin to walk.
Kama ukuweza kutembea, utaanza kutembea.
Say amen.
Sema amen.
Say Jesus.
Sema Yesu.
Say Jesus.
Sema Yesu.
Say Jesus.
Sema Yesu.
Come on, say Jesus.
Sema Yesu.
Say Jesus.
Yesu.
Say amen.
Amen.
And I want you to touch your stomach.
Gusa tumbo lako.
I want you to touch your stomach.
Gusa tumbo lako.
Touch it. The operation now.
Unapokea operation yako muda huu.
Right now, angels are operating for operation.
Sasa hivi malaika wanatembea. Wanatembea kuwafanyia operation.
Operations.
Wanawafanyia operation.
Operations.
Wanawafanyia operation.
To remove every sickness.
Tunakemea kila magonjwa.
It's going to remove every sickness.
Malaika wataondoa kila magonjwa.
Receive that operation.
Pokea.
Right now, begin to receive it.
Anza kupokea.
From there, begin to receive it.
Pokea uponyaji.
Begin to receive it. All of you.
Pokea uponyaji.
Okay, receive.
Pokea, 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 pokea.
Operations, operations. Here, receive.
Pokea tayari, pokea, pokea.
Around here, receive.
Pokea uponyaji.
Receive the Holy Spirit is operating you.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Receive.
Pokea uponyaji.
Begin to receive.
Begin to receive your operation.
Jina la Yesu. Pokea uponyaji wako.
Begin to receive your operation. Operations.
Unafanywa operation na Roho Mtakatifu mwenyewe.
Holy Spirit, operate them. Your operation. You receive it in the name of Jesus.
Haya.
You receive it.
Pokea katika jina la Yesu.
Begin to receive your operation.
Pokea uponyaji wako.
Right here.
Sasa hivi. Pokea uzima. Pokea uzima sasa hivi kwa jina la Yesu.
Receive your operations. Whatever problem that you are going through, receive it.
Tatizo unalolipitia lolote lile, pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive it.
Pokea. Pokea.
Take it. Receive your operations. In the name of Jesus. Receive your operations. You receive it. Receive it. You receive it. Receive your operations. Every fibroid.
Toka kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa, funguliwa.
Receive it.
Funguliwa kwa jina la Yesu. Kama umeguswa unarudi kwenye kiti. Kama umeguswa na mtumishi unarudi kwenye kiti haraka. Kama umeguswa rudi kwenye kiti.
Receive.
Kama umeguswa rudi kwenye kiti. Ukishaombewa unarudi kwenye kiti.
Receive your operation.
Kama ukiguswa unarudi kwenye kiti. Funguliwa. Haleluya. Riba baba baba baba.
Receive your operations. Wherever you are, that operation is going through your body. Receive your operations.
Pokea uponyaji wako.
Receive.
Pokea. Pokea uponyaji.
Jesus' name.
Pokea. Pokea uponyaji. Wahudumu, pokea uponyaji. Shikilia watu, pokea uponyaji.
Receive your operation.
Pokea uponyaji. Pokea kufunguliwa kwako, pokea.
Receive it.
Unafunguliwa sasa.
You believe.
Unafunguliwa sasa hivi.
You believe in the power of the Holy Spirit.
Unafunguliwa kwa jina la Yesu. Unafunguliwa kwa jina la Yesu. Unafunguliwa, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Yes. Be delivered.
Receive your operation.
The spirit of deliverance is here. Funguliwa kwa jina la Yesu. Roho ya ukombozi iko hapa tayari. Upako ni mkubwa sana.
Receive your operations in the name of Jesus.
Upako ni mkubwa sana.
In Jesus' name.
Nyumba mtumishi wa Mungu, beba maono. Karabushi.
Receive your operations in Jesus' name.
Pokea uponyaji. Pokea kwa jina la Yesu.
Receive your operation.
Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima.
Gusa.
Pokea uzima sasa.
Gusa tumbo.
Pokea uzima.
This one.
Thank you for your mercy. Karabushi. Pokea kufunguliwa. Pokea sawa na imani yako. Pokea sasa. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Clap your hands for Jesus. You are free.
Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Clap your hands for Jesus.
Piga makofi mazuri kwa Yesu.